Ganaz Media. Kwa mara nyingine tunakuleteni mapitio ya kabla ya mechi baina ya klabu ya Wolverhampton Wanderers na Arsenal, mechi ambayo ni ya ligi kuu ya Uingereza itakayofanyika katika uwanja wa Molineux, kilomita chache tu kutoka katika studio zetu za hapa Leicester. Hii ni mechi muhimu sana zaidi kwa Arsenal kuliko Wolverhampton. Tunasema hivyo kwa sababu timu ya Wolverhampton ambayo kwa sasa inashikilia nafasi ya 11 iko salama kabisa katika suala zima la kushuka daraja, kwani wana pointi 43. Kama tunavyoelewa, unapofikisha pointi 40 ni vigumu sana kushuka daraja, au hakuna timu ambayo imewahi kushuka daraja ikiwa na pointi 40 katika ligi kuu ya Uingereza. Hivyo pointi 43 inaifanya Wolverhampton Wanderers kuwa salama kabisa, lakini pia wako pointi 7 nyuma ya nafasi ya 7 ambayo inashikiliwa na Manchester United ambayo ina pointi 50 kwa sasa hivi. Kwa hivyo hatudhani kwamba Wolverhampton zikiwa zimebakia mechi 6 itakuwa na uwezo wa kuingia katika kinyang'anyiro hicho, hali ya kuwa wako nyuma kwa pointi 7 nzima. Hivyo Wolverhampton tunaweza kusema hakuna wanachokipigania zaidi ya heshima ya timu yao katika kutafuta ushindi. Lakini kwa upande wa Arsenal, hii ni mechi muhimu sana, kwani ushindi wa aina yoyote utaipeleka Arsenal kileleni kwa mara nyingine, na hiyo itakuwa ni mara ya 20 kiongozi wa ligi kubadilika ndani ya msimu huu mmoja. Hivyo unaufanya msimu huu kuwa ni msimu wenye ushindani mkubwa zaidi kuliko misimu mingi iliyopita ya miaka ya karibuni, huku timu tatu zikichuana katika kinyang'anyiro hicho, yani Arsenal, Manchester City na Liverpool. Arsenal itakwenda kileleni siku ya leo kwa vile Manchester City inacheza mechi ya kombe la FA, kwa hiyo haitakuwa na mechi ya ligi siku ya leo. Lakini pia Arsenal itakuwa na nafasi ya kukaa kileleni huku ikiwa imeipita Manchester City kwa pointi 4. Kwa vile Manchester City haitacheza mchezo mwingine kabla ya Arsenal kucheza tena, kwani siku ya Jumanne Arsenal itakuwa katika London Derby dhidi ya klabu ya Chelsea katika mchezo utakaofanyika uwanja wa Emirates. Hivyo hii ni mechi ambayo ina umuhimu mkubwa sana katika suala zima la kuyapa uhai matumaini ya kutwaa ubingwa wa ligi kuu ya Uingereza kwa upande wa klabu ya Arsenal. Tusisahau kwamba Liverpool nayo itakuwa dimbani katika kipindi hichi ikifuata Arsenal nyuma, na iwapo Arsenal watateleza wanaweza wakajikuta wako nafasi ya tatu badala ya kwanza. Kwa hiyo ni mechi yenye umuhimu mkubwa sana. Tukiangalia vikosi sasa vya klabu mbili, yani Wolverhampton Wanderers na Arsenal. Kwa upande wa Wolves, wao wana majeruhi wachache, lakini mmoja ni muhimu sana, naye ni Matheus Cunha ambaye ndiye anayeongoza kwa magoli. Hatutarajii pia kama Nelson Semedo atakuwepo katika mshazari wa timu ya leo, kwa vile naye bado ana majeraha. Ait Nouri atafanyiwa late fitness test, kwa hiyo anaweza akashiriki au asishiriki. Arsenal kwa upande wao, mchezaji pekee ambaye ni majeruhi kwa sasa hivi ni Jurrien Timber. Mechi hii inakuja karibu sana, si majeruhi lakini bado hana match fitness, kwani tayari anafanya mazoezi na kikosi cha Arsenal, lakini kama alivyozungumza Arteta bado hana match fitness, kwa hiyo hatutarajii hata kuwepo kwake bench. Kwa hiyo hiyo ndio kwa upande hayo ndio tuliowakusanyia kuhusu swala zima la vikosi viwili vya timu hizo. Kwa upande wa lineup, na kabla hatujaingia kwenye lineup tuzungumzie historia. Wolverhampton Wanderers katika michezo mitano iliyopita haikushinda hata mechi moja, imeweza kutoka suluhu au kufungwa. Lakini pia makutano baina ya timu mbili, yani Arsenal na Wolverhampton, katika mechi tano za mwisho Arsenal imeshinda mechi zote, lakini katika mechi tano zilizofanyika, mechi sita zilizofanyika uwanja wa Molineux, Arsenal imepoteza mara mbili na kushinda mara nne. Kwa hivyo bado tu kuna nafasi kubwa ya Wolverhampton Wanderers kutoa upinzani katika mechi hiyo, na hasa tukizingatia kwamba chini ya manager Gary O'Neil klabu ya Wolverhampton imeweza kufunga mabao katika mechi 25 kati ya mechi 26. Hivyo wana rekodi nzuri sana. Mechi pekee ambayo hawakufunga goli ni ile mechi iliyofanyika mwezi wa February dhidi ya Brentford, ambapo Wolverhampton Wanderers ilipoteza kwa mabao 2-0.
Lakini mechi zote 25 zilizobaki Wolves imefunga magoli chini ya manager Gary O'Neil. Hivyo bado tunadhani kwamba ina uwezo wa kutoa upinzani, lakini kwa upande wa Arsenal inatarajia kuweka clean sheet ya 6 mfululizo katika uwanja wa ugenini, kwani mechi 5 zilizopita za ugenini Arsenal haikuconcede bao hata moja. Hivyo kama tunavyoelewa kwamba Arsenal ndio timu yenye rekodi bora zaidi kwa kuwa na clean sheets nyingi kwenye ligi, lakini pia kwa kufungwa mabao machache kuliko timu zote, yani mabao 26 tu. Kwa hiyo tunatarajia kwamba Arsenal itaendeleza mwenendo huo au itakusudia kuendeleza mwenendo huo. Sasa na tuingie kwenye lineup za baina ya timu mbili hizo. Zaidi upande wa Arsenal ndio tutakaozungumzia, kwani hii ni Ganaz Media. Tukianza na defense hatutarajii mabadiliko, lakini kabla hatujazungumzia mabadiliko na kadhalika, tuangalie hali ya mechi inakuja katika wakati gani. Arsenal siku ya Jumatano imecheza dhidi ya Bayern Munich ugenini. Kwa hiyo siku ya Alhamis walikuwa safarini kurudi London, wamefanya mazoezi siku ya jana tu, yani Ijumaa. Kwa hiyo tunaona kwamba recovery time ni ndogo sana, lakini pia baada ya mechi ya leo watakuwa na mapumziko labda ya siku ya kesho, watarudi mazoezini Jumatatu na Jumanne wanakutana na Chelsea kama tulivyosema katika London Derby. Kwa hiyo tuseme ni kipindi cha very tight schedule. Kwa hiyo tunatarajia kwamba kutokana na hali hii manager Mikel Arteta atarotate, atabadili wachezaji na kutumia wachezaji ambao hawakucheza Munich. Kwa hiyo huenda tutarajie kumwona mchezaji kama vile Thomas Partey, Emile Smith Rowe, Leo Trossard na Gabi Jesus wakianza katika mechi ya leo. Kwa hiyo hayo ni matarajio, kama tunavyosema kawaida kwenye suala la lineup, huwezi kuingia kwenye kichwa cha manager na wasaidizi wake katika suala zima la kuipanga timu, lakini kuna matarajio makubwa ya kurotate wachezaji. Goalkeeper kama kawaida atakuwa ni David Raya, mlinzi wa kulia Benjamin White kama kawaida, mlinzi wa kushoto ndio kwenye utata, kwani kuna walinzi watatu. Ni matarajio yetu Takehiro Tomiyasu ataendelea, lakini huenda akacheza Zinchenko kwa vile Tomiyasu alicheza muda mrefu sana katika mechi iliyopita. Kwa upande wa CDM tunategemea Thomas Partey huenda akaanza siku ya leo ili kumpumzisha Jorginho. Outside right midfield wa nje wa kulia anatarajiwa kuwa Bukayo Ayoyinka Saka kama kawaida, na inside right ni ataendelea kuwa captain Martin Odegaard. Outside left midfield wa nje wa kushoto tunategemea leo ataanza Leo Trossard, na number inside right, inside left samahani, atakuwa Declan Rice. Center forward Gabriel Jesus. Hayo ni matarajio yetu, lakini uhalisia tutakuleteeni lineup halisi mara baada ya kutoka kiasi cha wastani wa saa moja kabla ya mchezo. Kwa hiyo tukutane tena baada ya muda mchache. Naitwa Amani Mohamed. Tufuatilie kwenye social media, yani Instagram, X na Facebook, tukiweka vionjo vya hapa na pale kuhusu habari mbalimbali za Arsenal.